Mchezo wetu dhidi ya Namungo Football Club, kikosi kikarejea kambini na mazoezini, na tumefanya mazoezi kwa siku ya jana na hii leo tunafanya mazoezi mengine ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho saa 1 kamili usiku kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo mgumu sana. Ruvu Shooting wamekamilika, kila idara wako vizuri, kuanzia kwenye technical staff kuja kwa wachezaji wake. Wachezaji wao wengi wana ari ya kupambana, lakini vile vile wana uzoefu mkubwa na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kiujumla, siku ya kesho tuna mchezo mgumu, lakini kama Simba tuko tayari kuhakikisha kwamba alama tatu inakuwa ni haki yetu.
Pamoja na alama tatu ambazo mnazipata baada ya mechi kumalizika, baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuwa wanatoa maoni pengine katika namna moja ama nyingine kwamba sawa wanapata ushindi, lakini kiwango cha timu hakiridhishi. Pengine benchi la ufundi, wachezaji, nanyi uongozi, hili mnaliona Ahmed Ally?
Ya, tunaliona. Unajua Paul Mkai, shida kubwa ambayo pengine inaweza katukabili kwa siku za hivi karibuni ni kwamba Simba tunailinganisha Simba yetu na Simba yetu wenyewe, kwa maana ya kwamba mtu analinganisha Simba hii na Simba pengine ya miaka miwili nyuma, Simba ya miaka mitatu nyuma ambayo ilikuwa moto kweli kweli. Sasa watu huwa wanahisi kwamba maisha huwa yanakuwa kwenye mstari ulionyooka siku zote, wanahitaji kuona Simba ile ile katika siku zote. Nyakati zinatofautiana, na wakati mwingine wachezaji viwango hushuka, na wakati mwingine waliowachukua hawana kiwango kama kile, kwa hiyo hupelekea timu inakuwa tofauti kidogo kwenye rindimo yake. Lakini muhimu zaidi ni kupata ushindi, ni kutengeneza timu ambayo inaweza ikakupa ushindi, na ndio kitu ambacho tunakifanya hivi sasa, timu ambayo inaweza ikapambana kwa dakika 90 ikatupa ushindi. Sababu mwisho wa siku hapa tunahitaji alama tatu.
Katika siku za hivi karibuni Kibu Denis ameingia sana katika midomo ya mashabiki wa Simba. Kwake hili naye pia umeibuka na kuandika kwamba inabidi tumsaidie Kibu Denis. Unataka wamsaidie nini Ahmed Ally?
Ya, cha kumsaidia Kibu Denis ni kumpa moyo. Ni ukweli ya kwamba anapitia nyakati ngumu sana sana. Huu ni msimu wa pili wa Kibu ndani ya Simba. Msimu wake wa kwanza alihisi kama Simba ni peponi, sababu aliingia na akafanya vizuri na akafunga mabao mengi na akawa ndio mshambuliaji bora ndani ya klabu ya Simba. Msimu huu mpaka muda huu hana goli hata moja na ana asisti moja pekee. Ni rekodi mbaya kwa upande wake, na kama haitoshi amekuwa akipoteza nafasi nyingi za wazi uwanjani. Rahisi sana kumpoteza, ni rahisi kumnyong'onyesha na ni rahisi kuendelea kumfanya afanye makosa, sababu kuna muda akishika mpira tu anajiona kwamba anakwenda kukosea na kuwaudhi watu. Kwa hiyo tukimpa moyo kwamba makosa hayo anafanya ni sehemu ya kujifunza, basi naamini anaweza akarejea kwenye ubora wake, sababu huwezi kusema Kibu ni mchezaji mbaya, mchezaji ambaye msimu mmoja tu uliopita ametoka kufunga mabao 8 akiwa sio mshambuliaji halisi, anatokea pembeni anafunga mabao 8. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, basi upepo mbaya unampitia, na sisi Simba ndiyo wa kumsaidia aweze kurejea kwenye ubora wake.
Je, kuna wachezaji ambao pengine katika meza yako hapo kutoka kwa daktari kwamba hali yao si nzuri kwa maana ya majeraha pamoja pia na homa za hapa na pale, ukiachana na kina Peter Banda?
Ya, hadi kumaliza mazoezi yetu ya jana jioni katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, majeraha pekee ambayo tuko nayo ni ya Peter Banda pamoja na Nelson Okwa, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri. Lakini vile vile tumeshuhudia urejeo wa Israel Patrick Mwenda pamoja na Gibson Steven Mwanuke. Kwa hiyo wodi yetu ile ya Mwaisela imepungua kwa kiasi kubwa sana.
Na Okwa mmempa ruhusa ya kuelekea nyumbani kwao Nigeria?
Ya Okwa kwa kuwa majeraha yake ni ya muda mrefu kidogo, akaomba bana, wakati huu ambapo najiuguza naomba niende nyumbani kidogo. Kwa kuzingatia maslahi ya mchezaji, basi tumempa hiyo ruhusa, lakini ni ruhusa ya wiki moja tu. Baada ya muda si mrefu atarejea, lakini akiwa huko mapumziko nyumbani kwao amepewa masharti ya kufuata masharti ya kitabibu.